Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Na hii leo tunakuletea mchezo dume kabisa ambapo mnyama mkali Simba akiwa kwenye dimba lake la Benjamin Mkapa atamkaribisha RS Berkane kutokea kule nchini Morocco. Katika mchezo wa awali Simba dhidi RS Berkane, Simba alipoteza kwa jumla magoli 2-0 huko nchini Morocco. Hivyo Simba kufanya kubakia na alama 4 ambazo alizivuna katika michezo yake miwili dhidi ya ASEC Mimosas ambapo alishinda kwa jumla magoli 3-1, huku akipata sare dhidi ya AC Gendarmerie ya kule nchini Niger. Huku mpinzani wake RS Berkane akiwa na jumla ya alama 6 akishinda michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Simba ataingia katika mchezo wa leo akitaka kuhakikisha anapata alama 3 muhimu ambazo zitamfanya kumshusha kileleni RS Berkane akifikisha jumla ya alama 7 na hivyo kumfanya Simba kurudisha matumaini yake ya kufuzu kwenda katika hatua inayofuata katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Na tukumbuke pia Simba ana kumbukumbu nzuri au ana historia nzuri katika dimba lake la Benjamin Mkapa, akiwa anashinda michezo mingi katika dimba hilo. Amewafunga vigogo wengi barani Afrika ikiwemo Al Ahly ya nchini Misri, Kaizer Chiefs, AS Vita na baadhi ya vilabu vingi. Hivyo Simba ataingia katika mchezo wa leo akiwa na kumbukumbu hiyo nzuri ambayo ataitumia kama kigezo cha kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo dhidi ya RS Berkane. Moja kwa moja twende tukaangalia kikosi cha Simba ambacho hii leo kitashuka dimbani kuwakabili RS Berkane, vigogo hawa kutokea kule nchini Morocco. Kocha wa Simba Pablo Martin Franco anapenda kuanza na mfumo wa 4-2-3-1 ambao mara nyingi anapenda kuutumia. Golini anaanza Aishi Manula, golikipa ambaye ana uzoefu wa kutosha na michuano hii ya barani Afrika, ambaye amefanya mambo makubwa, amecheza michezo mingi na ana uzoefu wa kutosha. Hivyo Simba wanaenda kuanza na Aishi Manula ambaye katika michezo miwili iliyopita ya ligi kuu ya NBC hakuanza na golini alianza Beno Kakolanya. Hivyo katika mchezo wa leo golini ataanza Aishi Manula. Upande wa pili ataanza Shomari Kapombe ambaye amekuwa na kiwango kizuri katika michuano hii akifunga goli moja na kuasisti katika michezo miwili na kufanya kuwa mchezaji bora na mchezaji tegemezi katika kikosi hiko. Mabeki wa kati atacheza Enock Inonga Baka pamoja na Joash Onyango, huku kushoto akicheza Mohamed Hussein Zimbwe almaarufu Tshabalala. Katika dimba la kati double pivot wawili pale anacheza Jonas Mkude pamoja na Saido Kanute. Jonas Mkude na Saido Kanute katika michezo iliyopita walikosekana kutokana na sababu mbalimbali. Jonas Mkude alikuwa na sababu za kuumwa ambazo zilimfanya kutocheza katika michezo hiyo miwili, lakini Saido Kanute pia alikosekana kutokana na majeruhi. Hivyo katika mchezo wa leo, kutokana na taarifa zilizotolewa na viongozi wa Simba, wachezaji wote wapo sawa kucheza katika mchezo wa leo, na tutegemee wachezaji hao Saido Kanute na Jonas Mkude kuwepo katika eneo hilo wakicheza kama walinzi, wakicheza kama viungo walinzi katika ile wanaita double pivot. Wale watatu wa mbele ambao wataenda kuanza katika mchezo wa leo, katika eneo la kulia na kushoto ataenda kuanza Peter Banda na Pape Ousmane Sakho, huku chini yao akicheza Lali Bwalya ambaye alikuwa nje kidogo kutokana na sababu za kifamilia ambazo zilimpelekea kutocheza katika baadhi ya michezo ya hapo awali. Kwa hiyo katika watatu ambao wanacheza mbele ya viungo wawili wa kabaji ni Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na Lali Bwalya. Lakini katika mmoja ambaye ataenda kusimama pale mbele ataenda kuanza Meddie Kagere ambaye katika mechi za mbili za hapo nyuma hakuanza na nafasi yake ilichukuliwa na John Bocco. Lakini John Bocco katika mchezo wa nyuma katika mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Dodoma Jiji alitoka au alitolewa kutokana na kupata majeruhi ambayo yalimfanya kutoka mapema. Lakini kwa hiyo katika mchezo wa leo John Meddie Kagere ataenda kuchukua nafasi yake. Lakini tukumbuke pia Chris Shimba Mugalu Naye amepona majeraha yake ambayo alikuwa anamsumbua, hivyo kurejea katika kikosi. Lakini kutokana na kukosa match fitness, mwalimu Pablo Franco Martin ataenda kumtumia Meddie Kagere ambaye ndiyo top scorer wa Simba katika ligi kuu ya NBC akiwa na magoli 6. Kwa hiyo katika kikosi cha Simba hii leo, golini ataanza Aishi Manula, beki namba 2 ataenda kucheza Shomari Kapombe, 4 na 5 Enoch Abaka pamoja na Joash Onyango, wakati beki namba 3 ataenda kucheza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Mabeki wa viungo wakati wa kabaji ataenda kucheza Jonas Mkude pamoja na Saidoko Nute, wakati wale watatu wa mbele wanaocheza nyuma ya mshambuliaji Pape Ousmane Sakho, Peter Banda pamoja na Lali Bwale akicheza kama namba 10, wakati namba 9 ataenda kucheza Meddie Kagere. Na hiko ndo kikosi ambacho Simba hii leo wataingia nacho kuwakabili RS Berkane. Tukumbuke mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba kwa sababu matokeo ya pointi 3 atakayoyapata yatarudisha matumaini yao ya kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Na hii leo Simba ataingia akiwa na faida ya kucheza katika uwanja wake wa nyumbani mbele ya mashabiki 35,000 walioruhusiwa katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo Simba wataingia hii leo wakiwa na matumaini kibao, matumaini lukuki ya kufanya vizuri, ukiangalia na historia yao inawabeba, ukiangalia na kikosi chao ambacho wameanza nacho hii leo. Tukumbuke pia katika benchi Bernard Morrison, Dennis Kibu Dennis ambaye amerejea kutoka kwenye majeruhi, Chris Mushimba Mugalu watakuwepo katika benchi. Hivyo Simba wana kikosi kipana. Tadeo Lwanga pia ambaye alikosekana kwa muda mrefu atakuwa kwenye kikosi akianzia kama mchezaji wa akiba. Kwa hiyo mwalimu Pablo Franco Martin atakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao katika benchi lake na kuwa na machaguo mengi. Kwa hiyo Simba anaingia katika mchezo huu majira ya saa 10 kuhakikisha anatetea jezi ya Simba, anatetea taifa kwa ujumla katika kuhakikisha bendera ya taifa inapeperushwa vizuri. Kwa hiyo hiko ndio kikosi cha Simba ambacho kitaenda kuanza hii leo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online, asante kwa kuangalia, lakini nakuendelea kukumbusha kwamba subscribe channel yetu ya Tuzo Online ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za hapa ndani na nje ya Afrika na duniani kwa ujumla. Asante.